Opponents ambao inahisi kwamba inawaweza, inaweza kupishana nao ni JKT ambayo imekuwa inaruhusu sana magoli. Kwa mfano, nilikuwa natazama mechi yao ya juzi ambayo walipoteza magoli 3-2 dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Kipindi cha pili ni hiyo JKT ambayo ilikuwa ovyo kweli kweli, yani ilikuwa ina concede magoli mepesi sana. Na ukitazama mechi zao tatu za ligi kuu, achana na ile FA ambayo walishinda goli 3, lakini tazama hizi mechi tatu zilizofuatana za JKT za ligi kuu za mwisho, wamekuwa na concede magoli 2.
Na kwa haraka haraka walicheza na Dodoma Jiji FC 2-2, wakacheza na Namungo 2-2 na wakaja kufungwa 3-2 na Prisons.
Sahihi. Na Prisons game ya mwisho ya nilitazama ile game ya comeback ya kipindi cha pili concede magoli 3, wanaruhusu, lakini honestly sio kipimo sahihi kuelekea mechi ya leo hichi na uhakika, kwa sababu approach ya JKT dhidi ya opponents ambao ni wakubwa na wagumu huwa wanabadilika.
Kwa comeback ile. Kwa wanafunga lakini wana yes. Yeah. Yeah.
Ni JKT ambayo huwa inaamua kusacrifice possession, inawaachia umiliki wapinzani, kwamba mimi nawaachia umiliki mpira, chukua mpira huo hapo, lakini mimi nitachagua nyakati za kushambulia, hususan kwenye counter attack. Na ni hiyo JKT ambayo inakuwa compact. JKT wana defend vizuri sana dhidi ya hizi timu kubwa. Kwa mfano ukitazama game ya kwanza dhidi ya Azam, unakumbuka walisare. Game ya kwanza na Yanga walifungwa, lakini game ya pili ni suluhu. Game ya kwanza na Simba wote tuliona kilichotokea ndani ya dakika 90 kwa tabu sana.
Kwa tabu sana. Yeah.
Ni hiyo timu ambayo iko compact kweli kweli, wanafungamana, wanafunga mianya, then wanachagua moment. Na ni kwa sababu wanaamini wana hao viungo ambao wanaweza kusupply mipira hatari kwenye counter attack. I don't know mwalimu ataanza na midfield ya namna gani, lakini binafsi ukiwa na Msengi na Machezo kama viungo wawili wa chini wanakuofa vitu vingi, kwa sababu Machezo ni pasa mzuri, lakini ana energy, ana uwezo wa kucover eneo kubwa sana, anaweza kuscreen ile defense kwamba kama timu pinzani inakuwa na namba 10 wengi kwenye zoni ya 14, basi mimi natakiwa kuscreen lile eneo nje ya box ili wapinzani wale namba 10 wasishuti na kumuona goalkeeper. Msengi energy up and down, up and down, energy aliyokuwa nayo, lakini pia anaweza akasupply mipira. And then una mtu kama Ndemla ambaye pia ana energy na ni moja kati ya wachezaji wenye ability kubwa ya kushoot from long range. Kwa hiyo ukiwa na hiyo midfield ya watu watatu, of course ni midfield ambayo inakuofa energy, lakini ina uwezo kupasi mpira vizuri. And then una watu kama kina Magulu, kuna watu kama Shiza Kichuya, Songo ambaye pia naye anaenjoy zaidi ku drop kwenye midfield kutengeneza overload. Ni hiyo JKT ambayo ukimtazama mchezaji mmoja mmoja, wanao wachezaji ambao wanaweza kucompete vizuri. Kwa hiyo ni hiyo game wanakwenda kucheza na Simba, timu ambayo kwa sasa niseme ni unstoppable. Wako na form kubwa sana, ingawa nilichokiona juzi ni kwamba timu ilionekana kuwa na fatigue kwa sababu wamecheza mechi nyingi sana zenye pressure back to back, mechi ambazo wachezaji wamemwaga jasho kwelikweli.
Yeah.
Alafu ukitazama ratiba yao, kila baada ya siku mbili wanatakiwa kuingia uwanjani. Ni kama wachezaji hawajarecover vizuri, kwa sababu unahitaji kuwa na wachezaji ambao mentally wako sawa, physically wako sawa, kwa sababu Fadlu anacheza high pressing game, anahitaji wachezaji wake wakimbie. Kwa hiyo ana demand zaidi matumizi ya akili na nguvu. Kwa kama wachezaji hawajarecover vizuri, ni ngumu sana kuona nishati ya kila mchezaji kwa dakika zile ambazo wanacheza. Ndio kitu ambacho tuliona juzi. Unaona mwalimu anaamua kufanya rotation, Ngoma pumzika au apumzika, na pale ndo kulikuwa kuna pigo kubwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba eneo la kiungo wa chini hawana kiungo mwenye sifa za Fabrice Ngoma, ukiachana na Ngoma mwenyewe, kwa sababu Fabrice Ngoma ni a deep line playmaker, ni mtu ambaye ana create kuanzia chini kutokana na ability yake ya kupiga pasi za masafa marefu na zile pasi fupi fupi ambazo zinaweza kubreak line za wapinzani. Ngoma anaanza ku create kuanzia eneo la chini zaidi, and then anakuwa anawaruhusu zaidi mafullback Kapombe na Zimbwe waweze kushambulia zaidi zile channel, kwa sababu Akiwa pembeni na Kagoma wana uwezo wa kwenda pembeni kukava ile mianya ya kina Kapombe na Zimbwe ambayo wanakuwa wametoka. Kwa hiyo kitendo cha Ngoma kwanza kukosekana eneo la chini, kuna creativity ambayo inapatikana kwenye zoni ya 11 ilikosekana. And then unamkosa Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye watu wengi hawamheshimu, lakini my friend, that guy anaijulia Simba, anaijulia Simba.
Kwenye eneo lipi anaijulia Simba?
Of course,
Kwa mujibu wa mfumo wa Fadlu ama anaijulia vipi?
Kwanza Jean Charles Ahoua ni aina ya mchezaji ambaye analijua goli, yani namba ziko pale, ni risk taker, ni mtu ambaye haoni
Yeah.
Yuko direct,
shida, yuko direct, haoni shida kuriski. Sasa kama unacheza na timu kama JKT au unacheza na timu kama Mashujaa, timu ambazo muda mwingi wanakuwa nyuma wamepaki, unahitaji wachezaji ambao wanaweza kuriski, unahitaji wachezaji ambao anaweza akashuti from long range. Jean Charles Ahoua anakupa hiyo quality. Unahitaji mtu ambaye ni dead ball specialist. Jean Charles Ahoua ni mpigaji wa mipira iliyokufa, yuko vizuri, free kick na nini anapiga. So sahihi.
pasi nzuri pia.
Kwa kitendo cha wale viungo wawili kukosekana plus fatigue waliokuwa nayo Simba, tuliona game mbovu ambayo waliproduce juzi. I don't know leo wataingia vipi, sijui kama wachezaji watakuwa wamepona kwa maana ya wamerecover vizuri au itakuwaje, lakini kama wanakopi kiwango walichokionyesha juzi dhidi ya Mashujaa wanakwenda kukipaste leo, JKT wanaweza wakashinda. Yani kama watacheza kama walivyocheza na Mashujaa, easily JKT anashinda, lakini kama watatana wachezaji watakuwa wamerecover vizuri, basi waweza tukashuhudia Simba anapata ushindi.
Yes. Okay, Kamanda, wakati Hans anamzungumzia Jean Charles Ahoua, nikakumbuka majadiliano ambayo tuliwahi kujadiliana kuhusiana na Awesu Awesu kwamba wakati mwingine mwalimu anapaswa kumpa fursa ama nafasi Awesu Awesu katika gemu ambazo anapata fursa. Ukirejea gemu ya juzi, kiwango chake kipoje? Performance yake ipoje? Je, anatimiza majukumu ambayo anapatiwa na mwalimu akiwa kiwanjani? Karibu.
Pale Simba ukimuuliza mtu yeyote ambaye huwa anashuhudia mazoezi atakwambia kwamba one of the most talented players kwa uwezo tu wa mpira ukiwa mguuni kwake ni Awesu Awesu.
Yeah. Ndio.
Naturally gifted, mpira ukiwa mguuni kwake, dribbler mzuri, ana jicho la pasi, lakini pia ana determination kubwa ambapo akiwa anacheza, yani anayo energy. Moja kati ya mambo ambayo yanaweza kuwa yanamnyima nafasi mara kwa mara ni jinsi ambavyo wenzie labda wanaongeza value wanapokuwa wanaingia kwenye timu, especially kwa vitu kama magoli na assists.
Yeah. Ndio.
Lakini pia Awesu ni mtu ambaye mimi naamini kwamba kama akipewa mechi mfululizo ambazo anacheza zaidi ya dakika 40 anaweza kuonyesha productivity zaidi ya hii aliyoionyesha, kwa sababu unajua watu wengi wanapima performance ya mchezaji kwa kuangalia namba zake, kwa jinsi ambavyo amehusika na matukio, lakini mara nyingi kwenye football tunacheza kwa kujenga rhythm. Yaani hata wewe Mkai leo hii ukiwa hujacheza mpira miezi mitatu, alafu unaingia kucheza mpira mwezi wa 4, alafu ule mwezi wa 4 unakaa tena wiki 2 ndio unakuja kucheza tena, kuna kitu kitaonekana kimepungua.
Yeah.
Regardless wewe una uwezo wa kuchezea mpira mguuni kwako kiasi gani, hata Neymar, hata Messi, wote hii inawakuta. Kwa hiyo ambacho nadhani ni changamoto kwa Awesu pamoja na kocha Fadlu ni jinsi gani anaweza kumjengea hiyo rhythm, kwa sababu hakuna doubt kwamba ule uwezo wa kucheza anao. Na unajua kuna hii kauli mimi huwa nairudia sana, wachezaji karibu wote unaowaona wanacheza ligi kuu wanao uwezo wa kucheza. Ambacho kinawanyima nafasi ni kitu kimoja au vitu viwili, kwamba kuna wachezaji anacheza pamoja na maelekezo ya mwalimu, yeye akiingia uwanjani maelekezo ya mwalimu yote yanasahaulika, anacheza anapocheza. Sasa kwa mfano kwa mchezaji wa position ya Awesu na Fadlu, Fadlu ni mtu very strict kwenye eneo la mbinu na maelekezo. Na moja kati ya maelekezo ambayo midfielders kama Ngoma na Awesu huwa kuna changamoto huwa inawapata wakati mwingine chini ya Fadlu, kwamba mtu kama Ngoma anatakiwa kuwa moja kati ya wale wachezaji ambao wanabaki timu ikiwa inashambulia kama sehemu ya rest defense, kwa sababu Fadlu kwenye timu yake anataka mabeki wa kati Na viungo wawili, timu ikiwa haina mpira angalau wasivuke mstari wa katikati pale, ili ikitokea kuna shambulizi una reserve ya watu wanne ambao watakuwa wanazuia. Sasa kuna wakati mtu kama Ngoma, unajua mpira huwa unanoga tunasema, na timu ambayo inashambulia ni vigumu sana wakati mwingine ku maintain hiyo discipline kwamba mimi nakaaje tu katikati naona wenzangu wapo kule muda wote. Lakini kwa mfano kama Juma, unakumbuka mechi dhidi ya Stellenbosch, Ngoma alikuwa moja kati ya wachezaji bora kwenye eneo la kuzuia, alikuwa na interceptions nyingi kwa sababu karibu muda wote alikuwa avuki ile eneo la katikati, labda kwa sababu ilikuwa ni mechi ya ugenini.